Mahakama imetoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa. Kwa hiyo jumla adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 2, na endapo atashindwa kulipa faini, basi anatakiwa kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela, ambapo mteja wangu Wema Isaac Sepetu amelipa faini ya shilingi milioni 2, hivyo hatatumikia kifungo cha jela kama ambavyo mahakama ilikuwa imeamuru endapo angeshindwa kulipa faini hiyo. Naweza tu kuzungumzia wasanii ambao nawawakilisha, ambapo katika wasanii wote ninaowakilisha hakuna ambaye amerudia kosa lile lile ambalo amekutwa nalo. Wako wengi tu, wakina Petit, wakina TID, ambao wote tuliwasaidia mwanzoni kabisa ili swala lilipojitokeza, na mpaka sasa hawajarudia kusema kwamba wamekutwa na hatia na mahakama yoyote. Na hata Wema mwenyewe ni kwamba ndio mara yake ya kwanza amekutwa na hatia kwa makosa ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo. Lakini kwa ujumla lazima tuzungumze jambo ambalo ni ukweli kwamba tuna tatizo la wasanii kutumia madawa ya kulevya. Sio jambo ambalo tunapaswa kulificha au kulipunguzia ukali wa maneno yake. Na ni sasa nitoe rai kwa wasanii na jamii kwa ujumla kwamba ni kipindi ambacho wanapaswa kuangalia aina ya maisha wanayoishi, wajiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Ni jukumu lao, na hata Wema mwenyewe ana jukumu sasa la kuwa mfano kwa jamii na kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri kueleza madhara ya madawa ya kulevya, kwa sababu inawaharibia wao, inaharibu keria zao, na pia vile vile inasababisha madawa ya kulevya. Kwa hiyo ya kulevya.